Hii mambo hata kama dini na kuruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja, tumesema hii kitu hapana. Tunasema sasa hivi lazima kama mtu anataka kuongeza mke atupe bank statement tuone ana mapato gani. Bank statement hii ipelekwe kwa shehe, mwenyekiti wa serikali za mtaa atuthibitishie huyu mtu anafanya nini. Kwa sababu nisikilizeni, kuzaa watoto ni kweli ni faida, lakini kama mtoto ukimuuliza baba anafanya kazi gani, hajui. Baba una kipato gani, hajui. Mwisho tunazalisha watoto ambao walimu wakiomba mchango ya chakula wanakuja juu, hawataki kutoa, wanasema mimi ni maskini. Mwisho tunazalisha taifa lenye vibaka walioshindwa kulelewa. Kwa hiyo kuoa mke zaidi ya mmoja tunapaswa tujue bank statement, unafanya biashara gani, unafanya kazi gani. Si unakuja unanyoa tu vindevu unajiita sharobalo, unaoa mke zaidi ya mmoja. Tumesema Dar es Salaam ni ya kazi. Dar es Salaam ni ya nini jamani? Sio ya show, ni ya kazi. Sio ya mambo ya kuonekana onekana, ni ya kazi. Na nyinyi akina mama wakati fulani mnadanganyika, mtu anakuja smart, kamenyoa tu mustache, kavaa gold hapa, kaazima nyumba ya pili kakodi tu. Mimi mnaniona na gold hapa, si sina. Lakini sio kwamba sijanunua, ni kwa sababu ya ushamba tu na mimi. Lakini